Leseni ya uchimbaji wa madini haitolewi kwa bahati mbaya. Anayepewa leseni ndio wakati huo ana haki ya umiliki wa haki madini kwa wakati huo. Sheria haijasema popote pale kwamba katika leseni mtu yoyote anaweza akachimba kinyume cha utaratibu. Hivyo kwa swala ambalo aliuliza Mohamed, uvamizi wa watu kwenye leseni ambayo imetolewa kwa mujibu wa sheria ni kosa la kisheria, na sisi kama wizara hatuungi mkono uvamizi wote katika leseni. Kama kuna changamoto zozote, tumeweka mfumo mzuri wa kutatua migogoro ambayo inajitokeza. Hivyo nitumie fursa hii kuendelea kuwataka maafisa madini wa mikoa yote kuhakikisha kwamba wanakuwa karibu na utatuzi wa kero hizi za wenye leseni pamoja na watu ambao wanaingia katika leseni kwa ajili ya uchimbaji, ili watatue katika njia ambayo haiwezi kuleta mgongano na njia ambayo haiwezi pia kuathiri matakwa ya sheria inavyoelekeza. Kimsingi sheria inatambua haki miliki, haki madini ni yule mtu ambaye anapata leseni. Uvamizi wa namna yoyote ule hauruhusiwi na haukubaliki, na tumeendelea kuchukua hatua, na ndio maana hata katika mgogoro uliosema hivi sasa wapo katika mazungumzo ya utatuzi katika ngazi ya mkoa, na ofisi yetu ya madini pia imehusishwa kwa ajili ya utatuzi huo. Lakini ni sheria na ni kanuni kwamba leseni inapewa kwa mtu ambaye anamiliki haki madini. Mwingine yote ambaye anaingia pasipo na leseni katika eneo ambayo kuna leseni ni kinyume na utaratibu wa sheria, natakiwa ieleweke hivyo. Na sisi kama wizara hatupo hapa kwa ajili ya kusimamia pia uvunjwaji wa sheria. Kwa hiyo ndugu yangu Mohamed, kuhakikishie tu kwamba sisi moja kati ya mkakati wetu ni kuhakikisha kwamba tunafanya usimamizi madhubuti wa sheria.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.